Lele malele, lele malele.
Za muda huu jirani.
Salama kabisa. Mbona una haraka hivyo?
Yaani huwezi amini kwa nilichokiona. Yaani sitaki kuamini kabisa. Nimemuona Salome kule zahanati. Kaenda kwa mtoa huduma wa afya ya uzazi nakwambia.
Oh, ameenda eh? Mimi ndo nilomwambia aende.
Hivi umechanganyikiwa? Ni mambo gani hayo ya kumfundisha mtoto?
Unajua sasa hivi dunia haina siri. Salome kaniuliza maswali mengi sana kuhusiana na afya ya uzazi na sikuwa na majibu yote, na ndio maana nikaona bora aende kwa mtaalamu wa afya ili apate elimu sahihi.
Jirani, haya ni mambo ya walioolewa.
Kinga ni bora kuliko tiba. Sitaki Salome aje apate mimba za utotoni na akapoteza maisha yake eti kwa sababu tu hana taarifa sahihi.
Yaani nilikuwa naona aibu sana kuongea na mwanangu. Sasa umenihamasisha. Ngoja nikaongee na Saida naye aende zahanati kama alivyoenda mwenzie.
Sisi sote tuwasaidie vijana wapate ushauri wa afya ya uzazi ili waweze kupanga maisha yao ya baadaye na kuepuka mimba zisizotarajiwa.
Jiongeze maamuzi yako, kesho yako.
Kwa taarifa, elimu na ushauri, tafadhali piga simu bila malipo kwenda namba 199. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.